Kitu kimoja, huwa Mungu haulize kabla bariki mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka bariki mtu huwa haulize kama mbariki wala hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapochagua kuweka mtu juu, hahitaji kura za watu ili huyo mtu awe juu. Anamuweka juu maana ameamua. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kabla kukubali wewe, hamuulizi yoyote ile kukubali. Ameamua kukubali, dunia ikubali, dunia ikatae, hata mzazi wako akubali, ndugu zako wakatae. Mungu akiamua kukukubali, amefanya nini?
Amekubali.
Amekukubali. Mungu akiamua kubariki mtu, anambariki bila kujali maono ya watu. Haleluya. Mungu akiamua kuinua mtu, anamuinua mtu bila vigezo vyovyote na bila kura ya nini? Bila kura ya mtu. Ndio maana usiogope mazingira yako, usiogope ulisoma wala haukusoma, usiogope we ni mzuri wala si mzuri, usiogope unavutia wala hauvutie, usiogope wengi ndio wanakuchukia. Akiamua Mungu kukubariki, anakubariki. Akiamua kukuinua, anakuinua. Akiamua uende mbali, hata kama haujasoma, utafanya nini? Utaenda tu. Haleluya. Haleluya. Munaweza zaliwa wengi tumboni kwa mama yako. Kuna wazuri kukuzidia. Kuna walioendeleza shule zaidi yako. Haleluya. Kuna waliopendwa zaidi yako na baba wala mama. Na inawezekana kwenye tumbo ya mama yako ulitoka na sura ambayo haieleweke, ikafanya hata ndugu zako wakudharau, wakuone kama haufai. Lakini sikia nikuambie kitu, Mungu huwainua wanyonge na kuwaketisha na nini? Na wafalme. Vile tu ulivyo, Mungu bado ana makusudi na wewe. Yawezekana mpaka sasa hakuna mwenye anakuona. Sio shida, isikupe tabu. Jicho la Mungu likikuona inatosha. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Inawezekana mpaka sasa miaka imeenda, hakuna sababu yoyote inaweza fata mzazi afurahie kukuzaa. Inawezekana. Haleluya. Yawezekana mpaka sasa familia na kuona kwamba we ni mtu usiotoa matunda, ndio maana hata ukikatwa hawajali. Lakini nikwambie kitu, hata kama hawajaona matunda juu yako, lakini wewe ni mbegu. Ipo siku matunda yatachomoka na wataelewa kwamba wewe ni nini? Wewe ni mbegu. Jua kuongea vizuri waliobarikiwa. Jua kukubali wakati watu wanabarikiwa. Usipokubali kwamba watu wamebarikiwa, yawezekana utatumika kama daraja kuwasogeza hatua nyingine bila wewe kujua. Imeeleweka? Unajua wakati unamchukia mtu ambaye Mungu amebariki, unajitesa mwenyewe. Maana Mungu hakujali maneno yako kabla mbariki. Na kwa hiyo hatajali maneno yako ili amshushe. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kabla muweke juu hakukuuliza. Kwa hiyo hata uongee mpaka kesho, hiyo maneno